Somo linasema jinsi ya kupokea utendaji wa nguvu za Mungu, part 1a. Jinsi ya kupokea utendaji wa nguvu za Mungu. Jinsi ya kupokea utendaji wa nguvu za Mungu. Inapofika swala la kupokea utendaji wa nguvu za Mungu ni fundisho, ni fundisho. Watu, kanisa linahitaji kufundishwa. Si tu kuambiwa pokea, pokea. Unapokea nini? Nafaa ufundishwe namna ya kupokea utendaji wa nguvu za Mungu. Kitabu ni Yakobo 1:6. Tutakimbisha kidogo tafadhali. Yakobo 1:6. Hakuna msomaji.
Yakobo 1:6. Ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Ila aombe,
Kwa imani.
soma tena.
Ila aombe kwa imani
Ila aombe kwa imani
pasipo shaka yoyote,
pasipo shaka yeyote.
maana mwenye shaka
Kumbe kuna mwenye shaka.
ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Biblia ya Kiswahili. Kuna Biblia ya Kiswahili. Ukirudi mstari wa 5 anasema, lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe tua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka. So ona mstari wa 6, ukisoma mstari wa 5 ukashikanisha inakaa sawa. Nataka tushikanishe vizuri. Lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe tua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila so anaendelesha, ila tuna aombe kwa imani pasipo nini? Shaka yeyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Chukua kalamu na kitabu. So kuna mambo hapo lazima tutayaandika. So imani hapa amesema ila aombe kwa imani. So imani hapa uiainishe katika muktadha wake, ama unahitaji kuainisha imani hapa katika muktadha wake. Hili neno imani hapa si neno ambalo utachukua na kuweka kila mahali, kila mahali. So lazima lieleweke kwenye muktadha. Haleluya, haleluya. Si kuna imani kwa Biblia? Neno imani kwa Biblia lina maana ya kitu kimoja, halina imani ya kuangazia kitu kimoja. Inategemea huyu mtu alikuwa anazungumzia nini ndio akahusisha imani. Haleluya. Si kuna mahali Biblia inazungumzia kuhusu imani bila matendo imekufa. So hiyo ni imani gani bila matendo imekufa? Sawa? Na kufa maana yake ni nini? So neno imani hapa linaainishwa katika muktadha wake. Mashaka, kama unaandika mashaka, maana yake anasema ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mashaka maana yake Ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mashaka maana yake ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. So shaka ni kutokuwa na imani. Shaka ni kutokuwa na imani. So hakuna imani kidogo. Ati ukiwa na shaka una kaimani kaimani. Shaka ni kutokuwa na imani, full stop. Kama una imani una imani, kama huna hauna. Ninyi nitawachapa nyinyi. Sijui kama kuna watu wazima hapa ona watoto. Sasa andika hivi: kuamini au kutoamini, kuamini au kutoamini kuna hadhiri wewe na sio Mungu. Kuamini au kutoamini kuna adhiri mtu na sio Mungu. Kuamini kwako hakuadhiri Mungu, kutoamini kwako hakuadhiri Mungu. Hivyo maana hapa mwandishi anaangazia mtu, si ni sawa? Anasema ni mtu ambaye anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa, so ni mtu anaambia, anasema kama amepungukiwa na hekima aombe tu kwa Mungu awapae wote. So kazi ya Mungu ni kuwapa wote pasipo kuangalia either unaamini ama haujaamini. Haleluya. Sasa kuamini au kutokuamini kuna adhiri mtu au kuna adhiri wewe. Mungu ni mtoaji, full stop. Mungu ni mtoaji. Mungu ni mtoaji. So kuamini kwetu hakumfanyi Mungu ili atoe. Kuamini kwetu hakumfanyi Mungu ili atoe. Kuamini kwetu hakumfanyi Mungu ili atoe. Au kuamini, nimesema kuamini kwetu hakumfanyi Mungu ili atoe. Au kutokuamini kwetu. Au kutokuamini kwetu. So tunaweza tukasema au kuamini kwetu au kutokuamini hakumwathiri Mungu. Kuamini kwetu au kutoamini hakumwathiri Mungu. Kuamini kwetu au kutoamini, kutokuamini kunafanya nini? Kuna hadhiri ustahimilifu wetu kwa kile kilichotolewa. Kuamini kwetu au kutoamini kuna hadhiri ustahimilifu wetu kwa kile kilichotolewa. Kuamini kwetu au kutoamini kuna hadhiri ustahimilifu wetu kwa kile kilichotolewa. So kazi ya Mungu anatoa. So wasifu wa Mungu ni constant. Wasifu wa Mungu ni constant kwa wote, uwe unaamini au hauamini. Wasifu wa Mungu ni constant kwa wote, uwe unaamini au hauamini. Ni constant. Yaani Mungu ako pale, aidha unaamini au hauamini, anatoa. Yakobo 1:6 anasema ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mtu mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku, huku na huku. So kuamini kwetu ndiyo kunatuadhiri sisi. Kuamini kwetu ndiyo kunaathiri sisi, hakuathiri utoaji wa Mungu. Kuamini kwetu kunaathiri sisi na hakuathiri utoaji wa Mungu. Kuathiri kwetu kunaathiri sisi na si utoaji wa Mungu.
Hakuathiri utoaji wa Mungu. Utoaji wa Mungu ni karandii. Utoaji wa Mungu ni karandii, amekarandii kwamba yeye ni mtoaji. So hakuna kitu kinaweza kumzuia asitoe. Mungu huwa hasubirii kuamini ndio atende. Mungu hasubirii mtu amini ndio atende. Mungu huwa hasubirii kuamini ndio atende. Eti mtu anasema nilimwamini Mungu ndio akatoa. Hakuna kitu kama hicho. Eti nilimwamini Mungu ndio akatoa. So maanake usipoamini Mungu hawezi toa. Ukisema nilimwamini Mungu ndio akafanya nini? Akatoa. Kwa njia nyingine unasema so nyinyi ambao mchamwamini Mungu, Mungu hajafanya nini? Hajatoa. Haleluya. Haleluya. Kuamini kwako kuna adhiri wewe ili upokee. Haleluya. So Mungu atatoa. So mtu anaweza kosa kupokea kwa sababu yeye ana shaka, hana imani ya kupokea. Haleluya. Lakini haina maana mtoaji hajatoa. Mtoaji ametoa, lakini shida iko kwa mpokeaji. Haleluya. Haleluya. So ukisema nilimwamini Mungu ndio akatoa, inamaanisha imani yangu ndio imemchochea Mungu ndio akatoa. Haleluya. Which is wrong. Imani yako haimwadhiri Mungu ndio atoe. Anatoa either unaamini au hujaamini, yeye ni mtoaji. Haleluya. Yeye ni mtoaji. Yeye ni mtoaji. So tunamwamini Mungu kwa sababu ni mtoaji. Kwa nini unamwamini Mungu? Ni kwa sababu ni mtoaji. Anasema ila aombe kwa imani. Manake unaamini kwa sababu ametoa. Unaamini kwa sababu ni mtoaji. Hauamini ndio hatoe. Unaamini kwa sababu yeye ni mtoaji. Haha. Wow. Nini? Kuna kitu hapa anasema hivi. Anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yeyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi. Nini maana ya wimbi la bahari? Anasema wimbi la bahari. Nini maana ya wimbi la bahari? Nini maana? Unaweza ukaandika kwenye notes. Nini maana ya wimbi la bahari? Nini maana ya wimbi la bahari? Hiyo ndio Bible study. Hiyo ndio kitu kinatusaidia. Si tu kusoma wimbi la bahari unaingisha mambo yako. Unahitaji kujua maana ya mwandishi alitumia hiyo kwa nini. Mwandishi ametumia lugha ya picha kuelezea imani na kuelezea shaka ni kama wimbi la bahari. Mwandishi ametumia lugha ya picha. Mwandishi huyu ametumia lugha ya picha. Neno wimbi la bahari ni lugha ya picha, si kitu halisi. Ametumia lugha ya picha. Ametumia lugha ya picha kuelezea shaka, kuelezea imani, shaka na kama wimbi la bahari. Kama wimbi la bahari. Hebu kwanza tuangalie, acha nirudi tena. Ninasema ametumia lugha ya picha anapozungumzia, acha nirudie kusoma. Anasema nini? Anasema ila naombe kwa imani pasipo nini? Shaka yeyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku. So ametumia lugha ya picha kuelezea shaka na kama wimbi la bahari. Ama wimbi la bahari ni lugha ya picha kuelezea shaka, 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 kuelezea shaka. So Waefeso 4:14, Waefeso 4:14. Kitabu ni Waefeso 4:14 inasemaje? Ephesians chapter 4 verse 14. Waefeso 4:14.
Efeso 4:14. Ili tusiwe tena watoto wachanga,
Ili tusiwe tena watoto wachanga.
tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
So kuna kitu kinaitwa upepo wa kila elimu. Sema upepo wa kila elimu.
Upepo wa kila elimu.
Kuna kitu kinaitwa upepo wa kila elimu. So kwa ila ya watu.
Kwa ila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
So Hapa turudi pale tusome Efeso kwenye tumekuwa pale. Yakobo 1:6.
Yakobo 1:6. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari
Wimbi la bahari.
lililochukuliwa na upepo
So ni wimbi la bahari ambalo limechukuliwa na upepo.
na kupeperushwa huku na huku.
So na Waefeso anasema ila tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo, kila upepo, kila upepo. Upepo wa elimu, ni upepo wa elimu. So upepo, anaita upepo kama elimu. Anaita upepo kama unaandika kwenye Yakobo, kwa Yakobo si kuna neno upepo pale. Yeah? Wimbi lile linachukuliwa kama wasomaji wetu hata hawezi soma huko. Ungekuwa umesoma pale tu. Anasema ila anasema hivi, wimbi la bahari. So ilo wimbi la bahari lililochukuliwa, so wimbi la bahari limechukuliwa ni nini? Ambalo linachukuliwa na upepo. So tukirudi kwa kitabu cha Waefeso 4:14, upepo anauita ni elimu. Upepo anauita ni elimu. So wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo. So wimbi la bahari au upepo anaita ni elimu. Hope umeandika. Wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo au wimbi la bahari au upepo anaita ni elimu. Paulo anaita hivi. Paulo anaita wimbi la bahari au upepo. Wimbi la bahari au upepo ni elimu. Ni elimu. Ni elimu. Ni elimu. Ni elimu. Ni elimu. Wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo. So wimbi la bahari au upepo ni elimu. Narudia, ni elimu. So neno elimu kwa Waefeso 4:14 ni doctrine au ni fundisho. Narudia, neno elimu ambalo tumeliona kwenye Waefeso 4:14 ni fundisho au doctrine. Mafundisho ya watu. Anaita mafundisho ya watu wachanja wachanja wale. Yakobo 1:6 pale. Tunarudi pale tena. So pahali hapa anasema hivi. So anapozungumzia, anaposema pasipo shaka yeyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi. So anapozungumzia wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo, maana yake ni elimu. So kuna neno bahari. Anasema hivi, anasema pasipo shaka yeyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari. Kuna neno bahari, kuna neno bahari. So bahari hapa sio tu bahari, bali Paulo amesema ni fundisho. Neno bahari hapa ni lugha ya picha, si bahari kwa bahari. Haleluya, haleluya. Neno bahari hapa si bahari kama bahari, bali ni lugha ya picha kuongelea elimu. Paulo anaita ni elimu. Paulo anaita ni elimu. So bahari ni elimu. Bahari Paul amesema ni fundisho. Elimu hiyo ni fundisho. Manake ni fundisho. Bahari hapa kwenye muktadha wa Paul ni fundisho. Hivyo kutoamini ndani ya mtu ni matokeo ya fundisho. Hivyo kutoamini ndani ya mtu ni matokeo ya fundisho. Kutoamini ndani ya mtu Ni matokeo ya fundisho. Hicho ndio kiko kwenye Paul ama kiko kwenye Paulo anazungumzia kwenye Waefeso 4:14, na hicho ndio mwandishi wa Yakobo pia anakizungumzia kwamba kutokuamini ndani ya mtu ni matokeo ya fundisho. Yaani kumfasiri kwako Mungu kunakuwa si kuzuri. Yaani kumfasiri kwako Mungu kunakuwa si kuzuri. Namna unavyomfasiri Mungu, namna unavyomuona Mungu kunakuwa si kuzuri. Yaani inapofika suala la kupokea kwa Mungu, namna ambavyo unamfasiri huyo Mungu kunakuwa si kuzuri, kunasababisha mtu asipate. Anasema na aombe tua kwa Mungu, yani asiwe na ufafanuzi mbaya kuhusu Mungu. Anaposema aombe tua kwa Mungu, anaposema aombe tua kwa Mungu, yani asiwe na ufafanuzi mbaya kuhusu Mungu. Aombe tua kwa Mungu, maanake asiwe na ufafanuzi mbaya kuhusu Mungu. Asiwe na ufafanuzi mbaya kuhusu Mungu. Yesu anatufafanulia kwamba Mungu ni mwema, anatoa kwa wema na wabaya. Yesu ametuelezea ama ametufundisha kwamba Mungu ni mwema na anatoa kwa wema na kwa wabaya. Nafikiria kwenye vitabu vya ama vitokezo 4 vya Injili pale utakuta kwamba Yesu ametufundisha kwamba Mungu anatoa kwa wema na kwa wabaya. Ndio hicho kitu anaita mvua yake inanyeshea wote bila kutafuta makosa. Mvua ya Mungu inanyeshea wote bila kutafuta makosa. Nimetumia lugha ya picha. Mvua si ya Mungu tafadhali. Mungu, mvua si ya Mungu. Lakini nimesema mvua yake. So Mungu ana mambo ya kwake. Anatoa kwa watu wote. Haleluya. Haleluya. Mvua si ya Mungu. Leo hii mvua naona sasa hii mvua inaangamiza by the way. Kama mnaomba muombeeni watu. Watu wanasombwa kweli kweli na mafuriko na si mchezo by the way. Si mchezo. Kama unasikizanga news ama mko na simu zenye zinawapea news, kuna makari zinasombwa na mafuriko, si ombe tu wakumbuke watu. Kuna watu wanaishi sehemu za zenye ziko kwenye hatari mno. Wafunguke macho waame. Shida mtu ashindwe ama aende wapi. Unaona changamoto kama hizo. Hata candidates si walikuwa class 8 ama wapi walisombwa na maji wengine. Hivyo mtu anaomba, mtu anapoomba anafaa awe na ufahamu mzuri kuhusu utoaji wa Mungu. Hivyo mtu anapoomba anafaa awe na ufahamu mzuri kuhusu utoaji wa Mungu. Yaani wakati ambapo unaomba unahitaji uwe na ufahamu mzuri kuhusu Mungu. Uwe na ufahamu mzuri kuhusu Mungu. Wakati mtu anaomba anafaa awe na ufahamu mzuri kuhusu Mungu. Kwa hiyo ninachoamini kuhusu Mungu kinaathiri kupokea kwangu. Kwa hiyo ninachoamini kuhusu Mungu kinaathiri kupokea kwangu. Kumbuka somo letu ni jinsi ya kupokea utendaji wa nguvu za Mungu. So ninachoamini kuhusu Mungu kinaathiri kupokea kwangu. So kama uko na fasiri mbaya kuhusu Mungu kutaathiri kupokea kwako kwa Mungu. Haleluya. So mtu anapokea kulingana vile ambavyo anamuelewa Mungu. Ndio sababu watu wanafaa wafundishwe sana kumjua au kumfahamu Mungu. Wajue Mungu ni nani. Maana kuna watu by the way, unasikia mtu anasema Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Huku anafika mahali tena anasema Mungu ana hasira. Mungu ana hasira.
Tena huku anafika mahali anasema Mungu ana upendo. Alafu tena anafika anasema Mungu ana ghadhabu na watu. Tena anafika mahali anasema Mungu ni wa neema. Alafu tena anafika mahali anasema Mungu aliangamiza hata wale ambao walimchukia na kumkataa. Sasa tunakuwa tunajichanganya wenyewe. Usipokuwa na ufahamu mzuri kuhusu Mungu utapaki pasipo kupokea. Haleluya. Niangalieni tafadhali. Ona. Vitabu vya Injili vimezungumzia watu waliopokea kwa Mungu, si ndio? Na vimezungumzia watu ambao hawakupokea kwa Mungu, si ndio? Okay, dada, ni kweli mama aliyekuwa anatokwa na damu alipokea kwa Mungu. So imani yake kwa Mungu, ama wacha tuseme imani yake kwa Kristo, alimtambua, kuna namna alimtambua Kristo, si ndio? Kuna namna alimtambua Kristo. Yule Yairo mwenye alikuwa na mtoto alikuwa Yairo mwenye Yesu alikuwa anaenda kwake, ndio mama huyu mama alikuja akamkuza. Yairo kuna namna ambavyo alimtambua Mungu, si ndio? Wale waliteremsha mtu juu ya ceiling huko juu, kuna namna walimtambua nani? Yesu katika maisha yao. So imani yao ilikuwa inawaadhiri wao na ilikuwa inamwadhiri Kristo. Haleluya. Imani iliwaadhiri wao wenyewe. So mama ambaye alitokwa na damu, tangu aliposikia kumuhusu Kristo, alianza kujenga imani kumuhusu Kristo, na akawa akisema moyoni kuanzia that moment aliposikia habari kuhusu Kristo. Alisikia habari gani? Matendo ya Mitume 10:38, kwamba Yesu anatembea kule na kule akiponya wote walioonewa na Ibilisi. So alisikia hizo habari, Yesu anatenda kazi njema. So akawa akisema moyoni mwake kwamba ile siku atakutana naye Kristo, atakusa pindo la vazi lake, na hiyo ndio siku ambaye atafanya nini? Atapona. So alianza kusema kila siku, kila wakati alikuwa akisema moyoni. So alijijengea hiyo imani. Haleluya. Ndio wakati anakusa pindo la Yesu. Nataka mnielewe vizuri. Sio Yesu aliainisha kwamba mama huyu apone. Haleluya. Lakini mama mwenyewe alitambua kwamba Yesu anazo nguvu za uponyaji. Haleluya. So yeye ndiye alipokea nguvu za uponyaji kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Manake nguvu za Mungu siko pale wewe uchukue utumie. Haleluya. Nguvu za Mungu asiko pale kuja kwenye maisha yako sifanye kazi automatically. Ni wewe kusichukua na kufanyia kazi. Haleluya. So mama alitambua Yesu si mtu wa kawaida. Huyu ni mtu ambaye ametumwa na Mungu. Huyu ni mtu ambaye ndiye amepepa nguvu za Mungu ndani yake. So nikikusa tu hata pindo la vazi lake, nina imani kwamba nitapona. Haleluya. So alijiainisha. Kuna mahali Yesu ndiye aliainisha uponyaji, na kuna mahali ambapo mtu mwenyewe alikuwa anapokea kutoka kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Petro na Yohana na yule kiwete. Ni nani aliainisha kiwete apone? Kiwete ndiye alijiainisha ama kina Petro ndio waliainisha? So akina Petro ndio walisema tutakupatia, si ndio? Manake hao ndio walidhihirisha nguvu za Mungu. Haleluya. Mkono wangu, unajua kusimamisha hivi, mkono wangu una generate bado. Mkono wangu unafanya kazi. Haleluya. Kwa njia nyingine ni kama kukuwekelea nini? Mkono. Haleluya. So waliainisha kwamba ni apone. Ni kama mfano, miujiza sitokei tu ghafla. Miujiza huwa sitokei tu ghafla. Ni sisi ama ni mtu ambaye anajua ni muujiza utendeke wakati gani ama usitendeke. Haleluya. Haleluya. Unajua unaweza enda mkutano mkubwa ukasema, ukainisha, ukasema mwenyewe kwamba hapa nataka kutenda miujiza hapa, nataka kudhihirisha miujiza hapa, na unaweza ukatenda ishara, maajabu na miujiza kwa watu. Haleluya. Haleluya. Wewe ngojea sitendeke automatically. Hata yule anaitwa Prophet War yule. Yeye ndio huwa anasema haya ni masaa watu wapone. Ha? Anaachilia nguvu za Mungu kwa watu. Watu wanatembea, Kadhalika. Tuendelee. So mtu anapoomba anafaa awe na ufahamu mzuri kuhusu nani? Kuhusu utoaji wa Mungu. Kwa hiyo ninachoamini kuhusu Mungu kinaathiri kupokea kwangu. So ufahamu wa Mungu, ufahamu wa Mungu wa kumfahamu Mungu, ama yani ufahamu wa kumfahamu Mungu kwa njia nyingine, ufahamu wa kumfahamu Mungu, ufahamu wa kumfahamu Mungu hakumwadhiri Mungu. Ufahamu wa kumfahamu Mungu, yani unaweza kuwa haumfahamu, kufahamu kwako Mungu si kuzuri, bado haimwadhiri Mungu. Hata ama niseme hata kufahamu kwako kama si sahihi hakumwadhiri Mungu. Mungu hakumwadhiri Mungu kwa kutoa au kwa kuwa Mungu si, yani kufahamu kwako Mungu kama sio sahihi hakumwadhiri Mungu kwa kutoa, au hakuwezi kumfanya Mungu asitoe. So ufahamu wako usio sahihi unakuzuia wewe kuona wema wa Mungu. Ufahamu wako usio sahihi kuhusu Mungu unakuzuia wewe kuona wema wa Mungu. Ufahamu wa mtu ambao si sahihi kuhusu Mungu kunazuia mtu kuona wema wa Mungu. Ni kama leo watu wanaokuchukia kwa sababu anakufahamu kwa namna isiyo sahihi, anakufahamu kwa namna ya kitambo. So yeye hata wakati unapotenda mema hawezi akapokea wema kwako, hawezi akaona ule wema. Yeye anachokiona kwako ni the past, ni ubaya.